Kumekucha asubuhi, nimeamka na mswaki wangu najinyosha nyosha, nachungulia sebleni wenyewe wapo, kumbe wapo. Napita pita jikoni nikaona sufuria, jana kulikuwa na pilau, ngoja nionje kidogo, nikaonja, mtamu, nikaonja, kabeba mswaki wangu nijifute fute wasinione, katoka nje, kuna mtu alikuwa anakula hapa kaacha chakula, nani tena huyu? Nikashika nikaanza kula kwanza nile, alafu nikimaliza nipige mswaki. Kaanza kula hapo, nikamaliza nikaweka mswaki pembeni, kaona bora tu ninywe chai nimalize, nichukue na mkate na chai ninywe, nikimaliza ndio nikapige mswaki nifanye kazi zingine. Nikachukua zangu mkate nikaweka hapo, mkate wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikamaliza nikachukua chupa ya chai, weka kikombe kiko wapi cha chai, nikachukua kikombe cha chai nikaweka hapo, mimina chai yangu ya kutosha, natakiwa nile mgeni niridhike, sitaki masimango. Kula pilau langu na embe pembeni, nikachukua embe kwanza, ngoja niweke kwenye mkate, inakuwaje? Ai, inakuwa kama nimeweka ile jamu inaitwa. Kanywa na chai yangu ya moto. Kumekucha sasa hivi nikimaliza hapa ninaenda kupiga zangu mswaki, mambo mengine yanaendelea. Chakula kimeisha sasa hapa. Nimeshiba mpaka nahisi joto joto, kula tena kula. Kasema sasa hapa nilale kidogo. Ai, chai wenyewe watakuja kuikuta, ngoja niwaachie. Nikasema ngoja nilale kidogo. He, sijalala hata vizuri, mara akaja mama akachote maji, maji hamna. Jamani, watu hamjui hata ugeni, watu hawaoni hata mimi ni mgeni ka.